Raisi Jakaya Kikwete amemteua Victoria Richard Mwakasege kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Kabla ya uteuzi wake, Mwakasege alikuwa naibu balozi wa Tanzania nchini Burundi. Aidha, Rais Kikwete amemteua msaidizi wa rais wa diplomasia Balozi Samuel Shelukindo kuwa mkurugenzi wa idara ya Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, imesema kuwa Rais Kikwete pia amemteua Zuhura Bundala kuwa balozi na msaidizi wa rais diplomasia kujaza nafasi iliyoachwa na Shelukindo. Kabla ya uteuzi wake, Bundala alikuwa mkurugenzi msaidizi na kaimu mkurugenzi idara ya Afrika. Taarifa hiyo imesema kuwa Rais Kikwete amewateua wakurugenzi wengine wanne wa wizara hiyo ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na kuwapandisha cheo kuwa mabalozi. Walioteuliwa ni Abdalla Kilima ambaye anakuwa balozi na mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati. Kabla ya uteuzi wake, Kilima alikuwa afisa ubalozi mkuu ubalozi wa Tanzania Muscat, Oman. Balozi Baraka Luvanda ambaye anakuwa balozi na mkurugenzi wa idara ya sheria. Kabla ya uteuzi wake, Luvanda alikuwa mratibu wa ofisi ya katibu mkuu kiongozi Ikulu. Innocent Shio anakuwa balozi na mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kikanda. Kabla ya uteuzi wake, Shio alikuwa mkurugenzi msaidizi katika idara hiyo. Na Anisa Mbega ambaye ameteuliwa kuwa balozi na mkurugenzi wa idara ya diaspora, ambapo kabla ya uteuzi huo Mbega alikuwa mkurugenzi msaidizi ubalozi wa Tanzania Kampala nchini Uganda.